Kuwa makini barabara. Mdogo mdogo twende bwana. Bwana Chingili. Kamkubwa. Oi. Chingili.
Ah, oi.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah. Unalala sana.
Hamna. Kwanza
Unalala.
kwanza hapo. Unacho makini watu tena kinaonekana cha kulipa nani. Bwana sasa kiongozi.
Ya huyu reject tu.
Bwana sisi kiongozi. Ndio
Wewe mbona mpaka sasa hivi hujalala? Watu tunaamka tangu saa 12 huko saa 11.
hamna, kwanza nikuombe samahani. Sababu nimeamka mapema lakini pale nyumbani kulikuwa na matatizo mawili matatu hapa na pale. Kwa hiyo nishamaliza ndio maana nikaja kwako hapa.
Sasa chap chap kwa sababu hapo inabidi mambo kazi mkafanye mapema.
Ndio.
Mimi unajua hapa nilikuwa nimejitengejua, nilikuwa natoka naenda hivi.
Ah, shamba.
Mzigo nini pale wapi pale sokoni mzigo wangu wa mananasi ushaingia. Mtu unaenda.
Ah, kwenye matunda matunda pale.
Ndo nilikuwa naenda kuchukua mambo ya mpuli wangu nini hela nini.
Okay.
Nikatengejuke.
Ah, uende ukauze.
Nenda mama, unajua msimu
Ah, kwa tumefanya vizuri kukukuta kukuwahi yani.
umo. So yule mwenyewe ujue mwenye shamba kule anaotaka mlime anakuja mishale ya saa 8 8 7 hivi 9 saa 10 saa 8 mishale hiyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mpaka sasa hivi hujatoka. Mnalima saa ngapi mnamaliza saa ngapi? Anakuja saa ngapi?
Yaani labda nikutoe wasiwasi kiongozi. Yaani kwa hilo usiwazi hata kidogo.
Una kama mtu unataka ule shamba.
Kwa sababu uzuri nina ndugu yangu hapa. Nitakuwa naye tutasaidiana pamoja.
Yule kupigisha story nini hata tunalima. Utamaliza nyinyi. Mwenyewe unajua kuja saa 8.
Sawa. Huyu nitakuwa naye katika swala la kulima.
Kwa hiyo naye analima au?
Huyu analima huyu.
Analima huyo.
Huyu analima vizuri tena jembe hili.
Hivyo hivyo alivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo alivyo.
Vile vile unavyomuona analima vizuri tu. Huyu unalima naye, yeye ana jembe lake na mimi na jembe langu, tunafanya kazi ya kulima.
We. Mlemavu yule. Tafungwa mimi mambo ya kufuatiliwa na sungusungu sijui askari jamii mimi sitaki.
Shida ya ulemavu sio tatizo. Namuona yule. Pale unapomuona yule alikuwa na gongo lake zuri tu, lakini kwa bahati mbaya gongo limevunjika. Mpaka sasa hivi atembea ile pale, na ndio maana akaniambia kwamba bwana, ndugu yangu, katika vidilidili vyako vile ukiviona sinisahau. Ndio maana nikamchukua, afu ni mtu wangu wa karibu. Yaani unaponiona mimi na huyu hapa hivi.
Pete na kidole.
Ndio yule pale yule.
Wewe usamaria huo ndo yani yule yani mlemavu ndo kutaka nini tu ilo gongo.
Sio gongo tu.
Sasa atamaliza leo yule.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Katika kijiji chetu sisi hapa hakuna kazi nyingine kwa sisi vijana zaidi ya kulima.
Anaweza kabisa.
Anaweza huyu hajaanzia kwenye shamba hilo tunaenda kufanya, huyu kaanzia huko mbali huko mambo ya kulima. Huyu jembe mimi namtegemea, mimi ndugu yangu namtegemea.
Wakikufuata migration mimi sipo.
Migration.
Wale wanaoninia haki za kijamii. Wale wanaitwa nani wale? Sio migration. Wale watu wa serikali nini? Watu wa jamii, huduma za kijamii, haki za kijamii, haki elimu.
Sasa wananichukua kivipi sasa?
Yule mlemavu wewe unafanyaje kazi ngumu kuweza kumlimisha kama trekta?
Usimdharau mtu. Yule pale mpaka mimi nimekuja naye, niamini mimi.
Kweli.
Mimi siwezi kukuletea mtu ambaye sio mfanya kazi. Mimi nakuleteaga watu wa kazi. Huyu hapa nimekuja naye mtu wa kazi.
Au ndo yale yale ya Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo.
Ndo haya. Sio kapewa kilema.
Wao kulima huyo analima vizuri huyo.
Safi, yani vizuri.
Mungu ajabu.
Yaani vizuri sana nalima.
No. Basi hapo familia wewe why? Kwa sababu yule akija afu akakuta pale hamjatengejua tengejua ujue yule hela atoe. Mimi nikwambie mgumu yule, yule kasomea umachinga umangi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe fanya mazingira pale kama wewe anajiweza nini wewe kapige pige naye vile vijaruba au vipi?
Basi haina noma.
Basi wewe fanya chap chap ya kwenda kule kwa sababu yule bi mkubwa yule mishale kama ya saa 9. Saa 9. Sasa nilikuwa nayo. Sasa kuna mtu pale nilikuwa nampa ushauri.
Kwa
Nikamua nimpe na saa.
umempa na saa, kwa ushauri na saa. Hiyo nzuri.
Sasa wewe fanya hivi, mimi nataka niende hivi bwana nikafanya mazingira ya mananasi, unajua madalali hawachelewi kupanda cha juu.
Ndio.
Kwa hiyo fanya mazingira nini? Sema hapa inabidi sasa niwape nini? Niwape kitu chochote at least ile mnalima nini kidogo tumbo nimepata chai nini?
Kuchoma choma utumbo.
Chomangili hiyo. Unaona bwana, fuko. Mifuko mingi.
Yaani una mifuko hadi mingine unaisahau. Sijui unaikaga nini?
Unajua?
Yaani kuanzia kwenye koti hadi kwenye nguo ya chini mifuko tu.
Patikana. Patikana. Wewe yule mwenzio anaitwa nani?
Yule nani yule nani?
Oa, kwaje bwana?
Safi kwema.
Wewe nani jina lako?
Mie?
Jina.
Jina mimi naitwa Banzo.
Banzo. Mimi wananiita Alwatan Chingili. Hapa kote hapa najulikana mimi.
Unaonekana tu.
Inaonekana eh?
Maana hata miumbo yako tunajulikana wewe.
Nikajua.
Mtu wa amma.
Au ashika hiyo. Tapata. Sema wewe umekela.
Sasa nimekukera kwa nini ndugu yangu?
Umekuja unaita unapiga kelele Chingili Chingili, ungeniambia Alwatan Chingili.
Ile alipata leo ilikuwa nimeikosa ile. Ile imedamka asubuhi sana.
Basi wengine uipate. Simba huyo. Shika.
Basi nitakuja kuita kesho kwa sababu leo umeniponyoka hiyo.
Leo imekutoka. Kesho ukifika Alwatan Chingili.
Bwana.
Wa ana buku la chai hapo mpashipashe tumbo nini?
Shukrani kaka.
Bwana. Bwana huyu ndio mshikaji wangu ambaye ananipaga madili.
Basi kwa usinipe visa nenda.
Sasa mimi navimba mtaani bukubuku nini?
Wewe mkubwa anakuja saa 8 saa 9. Acha kunipa visa nendeni mkalime nini.
Basi shukrani bwana.
Poa poa. Chap chap sasa hapo mpiga piga vijalamba nini?
Hapa inabidi tuondoke sasa. Kila kitu kishakaa sawa. Lete hiyo kwanza.
Wewe Amiri wewe. Wewe Amiri.
Oh.
Wewe chapu.
Haina noma.
Wewe akifika mtoa mtakosa hela nyinyi. Wewe Amiri. Amiri.
Oya.
Wewe chap chap hapo.
Haina noma, tunaondoka.
Mume wangu.
Ah, mke wangu. Karibu mke wangu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante sana mume wangu. Za saizi?
Safi za huko.
Salama.
Vipi, umefanikiwa?
Nimesuka.
Naweza kuona mke wangu?
So mpaka ndani mume wangu.
Hapana, hata hapa naweza nikaona tu.
Sawa.
Ah, jamani, umependeza kweli kweli mke wangu.
Asante mume wangu.
Kumbe shoga yako ni fundi hivi?
Ni fundi mkubwa sana mume wangu.
Aisee. Unajua umependeza.
Asante. Lakini mume wangu, sawa nimependeza. Yote juhudi yako.
Ni kweli, na mimi nataka upendeze, muonekano wako uwe ni tofauti kabisa na wanawake waliokuwepo hapa kijijini. Na hilo ndo dhamira yangu kubwa, na ndio maana kila unachokihitaji lazima nijitahidi upate. Uwe tofauti na wengine kijijini hapa.
Asante mume wangu kusikia hivyo.
Asante mke wangu.
Vipi lakini ushakula?
Bibi, nawezaje kula pasipo wewe mke wangu? Nilikuwa nakusubiri.
Basi sawa, ngoja nikafanye maajabu.
Sawa, hamna tatizo.
Haya.
Jitahidi tu muda huu.
Sawa mume wangu.
Maana njaa zinauma kweli kweli.
Sawa.
Banzo, vipi ndugu yangu? Naona umeganda, unaangalia milima kule.
Hamna. Unajua kila siku waga natafakari kesho yangu.
Ya. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Usiwaze sana. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaona jinsi tunavyopambana. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Usiwaze sana ndugu yangu. Mimi ndo rafiki yako wa karibu na nitakuwa na wewe muda wote, sehemu yote.
Ni kweli vipi huko?
Uko chini safi. Yaani uzuri nishampeleka kila sehemu, kashaona kwa kalizia yani.
Fresh kana uko sawa.
Yani safi yani. Yani usiwaze, shaongea naye kila kitu, maelekezo mule alipotugea mule, shampeleka peleka, yani kila kona shampeleka.
Mpaka kule kwenye nini kule?
Kalizia. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi hapo tusikilizie kitu gani kitakachotokea.
Wamelima, wamepiga piga kwa huko vizuri sana.
Sema ujue. Huyu jamaa yako yeye kila siku yani yeye analewa.
Yaani huyu ndo alivyo. Yupo kama mlemavu.
Kule tu yani kule tupande vitu ambavyo kipeleka ghalani tunauza haraka.
Kwa sababu mchana yeye utamkuta hivyo hivyo. Usiku yeye utamkuta hivyo hivyo. Yaani muda wote kalewa yani kiufupi.
Sasa unalimaje kwenye bwawa bwana?
Mungu wa ajabu sana. Unajua kuna watu Mungu anawapatia riziki, wanapata hela, lakini hela zao wanazimaliza kwenye mambo kama yale.
Sawa.
Yani muda wote mtu anakalewa tu.
Kule pameota kule tukilima sua.
Ndio hivyo, kwa sababu hata ukiangalia huyu jamaa ujue ana mtoto, ana mke, kwa hiyo hela zake asilimia nyingi yani kwenye ulevi ndo anapowekeza yeye.
Boss. Vijana wapo vizuri bwana. Vijana wapo.
Sema tuachane na hayo maisha ya watu.
Ila vijana wako mimi sitaki kwa nini kwa sababu kwamba niwaambie kama watu kazi yao.
Hayo maisha ya watu.
Kulima lima tu. Sema hapa mchongo, si unajua mimi mtu wa madili. Ina noma. Sasa kwenye namba hii, kwenye namba hii. Hii mwisho sasa. Poa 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 kiongozi sasa. Daya sawa. Sasa hivi hawa watanilima ndugu yangu. Daya. Oa vipi?
Safi vipi ndugu yangu?
Mbona umenikimbia hia hia? Tatizo lako wewe unajua una haraka.
Kwa nini tena?
Na lile jembe kule nakuchukulia na.
Hizo amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Amini kwamba ilikuwa ni mimi mwana nitaga msikana. Amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Inakubali sana Bilali, inakubali sana hizo wao we nabii. Amini kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Chapa. Twende pale. Twende. Twende pale. Mama mapenzi kweli ulinipa. Mama ulinipa, mama tena mapenzi kweli ulinipa. We mama ulinipa, una maasi elewi bwana, sitambui.